Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa Kishki TV katika darsa yetu ya Bulughul Marami. Ni kipindi hewani, ni hadithi nambari 161. Kama kawaida yetu huwa tunasoma hadithi na kuifafanua na kuelezea kama walivyotufahamisha wana wa chuoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala: man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة. أخرجه الأربعة. Kutoka kwa Jabir, Allah awe radhi naye, anasema hakika ya mtume wa Allah, Allah amshushie rahma juu yake na amani, amesema: man qala hina yasma'u nida, atakaposema mmoja wenu anaposikia adhan, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, ewe Allah, jalia ujumbe huu au wito huo uwe ni wenye kutimia, au jalia huu ujumbe uliotimia, jalia huu wito uliotimia, wassalati alqaima, na sala yenye kusimama, ati Muhammadan alwasilata walfadila, mpe Muhammad wasila na mpe cha ziada, wabaathuhu maqaman mahmuda, na umfufue katika daraja lenye kuhimidiwa, alladhi wa'adta, ulilomuahidi. Mwenye kusema maneno haya, halat lahu shafaati yawm alqiyama, huyu atakuwa amepata uhalali wa kuombezi na utetezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama. Akhrajahu al-arba'a, wameifanyia hadithi hii takhriji wanawachuoni wanne, al-Imam Ahmad wa Abu Daud, Tirmidhi na Ibn Hibban. Alhadithu darajatuhu, ay darajatu alhadith, alhadithu as-sahih, hadithi ni sahihi. Akhrajahu al-Bukhari, ameifanyia takhriji al-Imam Bukhari wal arba'a na wa maimamu wanne. Qala al-Majd bin Taymiyyah fi al-Muntaqa, anasema Al-Majd ibn Taymiyyah katika Al-Muntaqa, rawahu al-jamaa illa Muslima, hadithi hii imepokelewa na kundi kubwa isipokuwa al-Imam Muslim. Wakadha qala Ibn Daqiq al-Eid fi al-Ilmami, hivi hivi pia ndiye amesema Ibn Daqiq al-Eid katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ilmam. Sasa kuna maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, yani ya Allah, ewe Allah. Walmimu iwadun anil ya an-nida, na mimu ya mwisho imekuwa badala ya kuweka ya Allah. Falidhalika la yajtami'an, huwezi ukasema ya Allahumma, hapo utakuwa umevuruga utaratibu wa lugha, imma ya Allah au Allahumma. Qala ulama al-lugha, wamesema wanawachuoni wa lugha, inna Allahumma, hakika neno Allahumma fi kalami al-arabi ala thalathati anha, katika mazungumzo ya Waarabu huwa linatumika katika pande tatu. Lilidhani binudrati almustathna, lilidhani, kutoa idhini kwa unadira wa yule anaye kina kile kinachovuliwa katika mazungumzo. Kaqauli baada alkalam, ni kama vile mtu kuzungumza maneno kisha akasema Allahumma illa an yakuna kadha, Allahumma in kana kadha, Allahumma labda itokee vile. Ni kama vile kuvua kile alichokisema, amekipa uhakika na amekithibitisha, kisha akaja katika Allahumma, yani inakuwa ni kitendo cha kuvua, lakini kwa kuweka kitu ambacho kinaweka mwanya ambao ni wanadira. Al-idhan binudurati almustathna, ni unadira wa kile kilichovuliwa. Aiwa. Na hatua ya pili, ahaduma linidai almahdh, huwa inatumika ya Allahumma kwa ajili ya wito ambao ni wa kipekee. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala, Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ni wito wa kipekee. Tatu, liyadulla ala tayaquni almujibu fil jawabi, ni kuwa na yaqini huyo unamuomba ni mwenye kuitikia. Almuqtaran huwa bihi, ambayo amefungamana na hichi kitendo cha kuitikia. Ka qauli liman qal uzid Allahumma na'am Allahumma la. Qala uzid, kama mtu alikuambia nikuongezee, kisha akasema Allahumma naam, ndiyo niongezee. Allahumma la, hapana kabisa. Rabba mansubu ala nida, warabbu huwa almurabbi almuslih lilinsan, ni mlezi mwenye kumtengenezea mwanadamu mambo yake. Ad-da'wa bifathi dal hiya alfadhu aladhani almushtamala ala at-tauhid, ni maneno ya adhana yaliyofungamana na tauhid. Allahu akbar, Allahu akbar, hewe Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa. Hii ni tauhidi tupu. Allah ni mkubwa, kwa maana la akbar illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ni makalimatu tauhid, nashuhudia kuwa pana fihi nafyun wa ithbat. Ashhadu an la ilaha huwa yunfi jamii al-uluhiyya illa Allah wa yuthbitu uluhiyat Allah, na kuthibitisha uungu wa Allah tabaraka wa taala. Maneno yote ya adhan ni tauhid. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashuhudia kwa Muhammad ni mtume wa la ilaha illa Allah. Kwa hiyo neno adawa bifathi dala ala alfadhi aladhan almushtamala ala tauhid, wito uliojumuisha matamshi yanayofungamanisha maana ya tauhid. Atama sifata dawa, ni sifa ya ule wito wenyewe umetimia. Usifati bitamam, umesifiwa kwamba umetimia. Lianna fiha atamma alqaul, kwa sababu ndani ya hayo maneno kuna maneno yaliyotimia ambayo ni la ilaha illa Allah, hapana mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Waliannaha ishtamalat ala alusuli shari'ati wa furu'iha, na haya maneno ndiyo yamefungamana na misingi ya sheria na matawi yake. As-salatu alqaima, na sala yenye kusimama. Amma an yakuna maanaha allati satuqam, imma an yakuna maanaha allati satuqam, imma as-salatu alqaim iwe maana yake ni sala ambayo itasimama, au daima, au ile ambayo daima iko vile vile haibadilishi au haibadilishwi. Ai allati lan tughayyiruha millatun wala nasakh, haitobadilishwa hii swala na mila yoyote wala haitotokea kufutwa, itabakia kuwa hivyo hivyo. Imma an yakuna maanaha allati satuqam au daima au allati lan tughayyiruha millatun wala nasakh, fahiya qa'imatun daima, imesimama milele daima, haitokuwa ni yenye kubadilika au kuachwa. Maadamati samawatu wal ardhu, muda wa kuwa mbingu na ardhi vinaendelea kuwepo na kuwa ni vyenye kuishi. Ati maana yake awaluhu hamza mamduda, neno hili linalo hamza iliyosimama.
Fi'lu du'ai mabniyun ala hadfi harfi al-illa, ni neno la maombi ambalo limeondoshewa herufi ya ila ambayo ni ya hapa. Wa maanahu a'ti wal fa'ilu dhamiru mustatirun taqdiruhu anta, na mtendaji wa kuomba hapa anayeombwa hapa amefichwa, lakini kumkadiria ni wewe Allah. Alwasila ala wazni fa'ila, neno wasila kwa uzani wa neno fa'ila, tujma'u ala wasail, linawekwa wingi wake wasail. Wa hiya fi lugha ma yutaqarrabu bihi ila alghairi, ni kile kitu ambacho mtu anajikurubisha kuendea kwingine. Wa hiya almanzilatu kama sarraha bidhalika sallallahu alayhi wasallam fi hadithin akhar, ni daraja kama ilivyowekwa wazi katika hadithi nyingine. Qala innaha manzilatun fil janna, ni daraja analokuwa nalo mtu peponi. Liabidin min ibadillah, daraja analolipata mja katika waja wa Allah. Wa arju an yakuna ana hu, na anasema natarajia kuwa huyo mtu ni mimi Muhammad. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hii al-Imam Muslim. Ndugu mtazamaji, hebu tuende mapumziko mafupi, alafu kisha nitarejea tena kuwa nawe kuanzia hapa tuliko komea. Na mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, baada ya mapumziko mafupi tunarejea tena kuendelea na kipindi chetu. Tulikuwa katika ushereheshaji wa maneno mageni yaliyotumika katika hadithi. Alfadila ma'tufun ala alwasila atfan bayani, neno fadhila limeegemezwa na wasila kuunganishwa kwa ajili ya kufafanua. Wa hiya martabatu zaida, ni daraja lililoongezeka. Ala sairil khalqi, tofauti na viumbe wengine wote siku ya Kiyama. Kwa maana ya kuwa Mtume swalla sallam siku ya Kiyama atakuwa na daraja maalumu special ambayo hawatokuwa nayo wengine katika manabii na mitume. Maqama mahmuda, maana nusiba maqama ala dharfiyya, neno maqam limekuwa ni mansub kwa dharfiyya, ima dharfu makani au dharfu zamani. Wanukira tafkhiman, na likawa limewekwa kuwa ni nakira pasina kuwekewa taarifu kwa ajili ya kulikuza na kulipa hadhi. Wa mahmuda sifatu lahu, na mahmud ni sifa yake kuhimidiwa. Wal maqamu al mahmud yutlaq ala kulli ma yujlabu alhamdi min anwa'i alkaramati, na sehemu ambayo ni mahmud inakusudiwa kila kinachopatia sifa njema katika aina za karama. Walmuradu huna, na kinacholengwa hapa ashafaatul uzma, ni utetezi wa juu fi fasli alqada, kuhusu kuhukumu siku ya Kiyama. Haithu yahmadunahu fil awwalun wal akharun, al awwaluna wal akharun, kiasi ambacho siku ya Kiyama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atasifiwa na kupongezwa kuanzia wa mwanzo aliyeumbwa mpaka hadi wa mwisho, atakuwa ni mwenye kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, hakika hii ni sifa na ni daraja ya hali ya juu sana. Halat lahu min halla yahillu, neno halat lahu imetokana na halla yahillu bikasri ha almudari minhu, ay wajabat lahu, imekuwa inastahiki. Wastahaqa shafaa, yeye ndo anayestahiki kupata kuwatetea watu. Fahiya thabitatu la budda minhu, na hiyo sifa imekuwa ni yenye kudhibiti, haina budi kutokea.
Bilwa'di sadiq, kwa sababu kumeshakuwa na ahadi ya kweli. Wa huwa jawabu man shartiya, na hilo ni kwa jawabu la man ashartiya. Shafaati yauma alqiyama, utetezi wangu na uombezi wangu siku ya Kiyama. Arrajihu almuradu bihadhihi shafaa al'azma al'uzma allati biha irahatu alkhalaiq min almawqif, ambayo itakuwa ni kuwapumzisha viumbe kutokana na kisimamo. Wayahtamilu iradatu ghairiha, na inaweza ikawa ni maana nyingine min shafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, kashafaati bidkhali aljanna, kama watu kutetewa waingie peponi bighairi hisab, pasipo hisabu. Wakarukui darajati, wakarafi darajat, na kama vile kuongezewa madaraja na kunyanyuliwa kutokamana na utetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Liyuta kulla wahidin ma yunasibuhu wallahu alam, ili apewe kila mmoja kile anachonasibiana nacho. Yauma alqiyama, siku ya kiyama. Alqiyama fi lugha, qiyama, neno qiyama katika lugha ismu lima yaqum, ni jina la kile kinachosimama. Wadakhalaha ta'anithu lilmubalagha, na neno hili limewekewa alama ya taanithi kwa ajili ya kuongeza uzito wa hili jambo. Lima yaqumu fiha min al-umuri al-idham, kwa sababu hii siku kunasimamishwa mambo mazito. Allati minha qiyamul khalaiq, ambako miongoni mwa mambo mazito ni viumbe vyote watatoka makaburini, min quburihim, wa qiyami al-ashhadi ala al-ibad, na kusimamishwa maushahidi kwa ajili ya waja, wa qiyamu nasu fil mawqif, na watu kusimama katika viwanja, wa ghairi dhalika, na mengineyo katika yale matukio yatakayotokea siku hiyo. Waqad jaa laha asma'un kathiran fi alkitabi wa sunna, qiyama kimetajwa kwa majina mengi tofauti tofauti katika Qur'ani. Hii yote ni kuonyesha hichi kitu sio kitu cha kawaida yani. Qala al-Qurtubi, al-Imam Qurtubi anasema kullama adhuma sha'nu shay, kila kitakapokuwa jambo la kitu likiwa ni likubwa au lizito, kullama adhuma sha'nu shay, kila mnapokuwa kuna uzito katika jambo, taaddadat sifati, ile jambo linakuwa na sifa nyingi, wa kathurat ahwal, na hali zake zinakuwa tofauti tofauti. Waqad samaha Allahu ta'ala fi kitabihi bi asma'in adida, Allah amekiita qiyama kwa majina mengi, yawma alqiyama, yawma alhashr, yawma almi'ad, yani asma kathira, majina mengi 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 mengi. Aidun ila qawlihi maqaman mahmuda wa wasafa bi awsafin kathira, Allah ameisifu qiyama kwa sifa nyingi. Alladhi wa'ata, sehemu uliyomwahidi. Aidun ila qawlihi maqama mahmuda, mtume mpatie mtume sehemu yenye kuhimidiwa ambavyo umeiahidi. Wa utliqa alayhi alwa'd, na ikawa ahadi haikuainishwa ni ipi. Lianna Isa fil aya laysa ala babihi, asa fil aya laysa ala babihi fahuwa fi haqqi la waqi'un. Huenda katika aya haikuwa katika mlango wake, lakini kwa Allah hili jambo la budda litatokea. Sasa tuingie haraka haraka tusome fiqhi katika hadithi hii. Alhadithu bihadha al-lafdhi alladhi awradahu almuallif, hadithi kwa matamshi haya ambayo ameyaleta muallif, salimu min ziyadati dhaifa, imesalimika na ongezeko na maongezeko yaliyo dhaifu, udhifati ilayhi, ambayo yameongezewa juu ya hii hadithi. Fadilatu hadha dua, ubora wa dua hii, aljamiu lihadhihi tawasulati alazima, ambayo imejawa na tawasulati zilizokuwa kubwa, wa darajati rafia minan nidai la, na daraja za juu zinazopatikana kwa kumtaja Allah, wa tadarruu ilaihi, na kunyenyekea kwake, bil uluhiyati rububia, kwa ulezi wake na kwa uungu wake, wa bidawatihi atama, na wito wake uliotimia, alkamila, uliokamili, wa bimanazili alalia, na kuwa ni yenye kutamkwa katika maeneo yaliyoinuka, wa bihadhihi salatu daima alqaima, na kwa hii swala ambayo ni daima inakuwepo Na ni yenye kusimamisha siku zote. An yutima ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni'matahu, Allah atimize kwa mtume wetu neema yake. Wa ya'la shana, na jambo lake liwe juu. Wa yurfa'u maqama, na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ainuliwe katika sehemu aliko. Bi'itaihi shafaati al-uzma, kwa kupewa kwake utetezi mkubwa kabisa wa siku ya Kiyama. Allahu akbar. Warutbata al-kubra, na kupewa daraja lililokuwa kubwa. Wa yu'ta sha'na, na wa ya'la shan. Wa an yanilahu maqama alhamdi wathanai alladhi wa'adahu iya, na apate sehemu ya kuhimidiwa na kusifiwa ambayo Allah amemwahidi. Hina akmala risalatahu, pale tokea alivyokamilisha ujumbe wake. Wa ada amanatahu, na kutekeleza amana yake. Wa nasaha ummata, na ameunasihi umma wake. Ndugu mtazamaji, naishiwa na yanaashiriwa kipindi kimeisha. Kuishia hapa na kufikia hapa niseme kila baada ya siku kuna siku, na baada ya lisaa kuna lisaa, na baada ya sekunde kuna sekunde, na baada ya kuwewesa jicho huwezi ukalifunga, bali ukiwa umelifunga utakuwa umekufa. Muda wako uko hai, ipo muda utafumbua. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuongezee pumzi katika kheri, na pia atupe yaliyokuwa mema na yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.